Bwana, ni balaa kubwa naweza nikasema, au ni kitimtimu ambacho kinazidi kuendelea kutokea hapa 255, kwa sababu direct bwana, mambo ambayo yanafanywa na hawa masuper giant wakubwa amezidi kuzua gumzo kwa kiasi kikubwa sana sana sana. Nakumbuka kwamba katika industry ya music bwana, kwa TZ tumezidi kufanya vizuri sana kwa sababu graph yetu kama vile inazidi kwenda juu kiasi kikubwa sana, na katika soko la nje tumezidi kuliattack kwa kiasi kikubwa sana, kwa sababu soko la ndani hapa ni kama vile tumeshaweza kulimaliza. That's why ukiangalia ngoma zikitolewa na wasanii hapa ndani basi zinakuwa zina hit na kuweza kuchafuka kwa kiasi kikubwa sana. Lakini kwa upande wa Unyamwezini kulikuwa bwana ni gumzo kidogo, lakini uwepo wa Diamond Platnumz ambaye moja kati ya celebrity ambao wamekuwa wanafanya vizuri sana, na mimi napenda kumuita the door opener, ambaye of course ameweza kufungua milango katika industry na kuweza kushow up namna ambavyo tunaweza tukapita na kuweza kuliattack soko la nje kama ambavyo wameweza kufanya watu wa magharibi kule, nikizungumzia Nigeria katika engo ya music, na wamezidi ku blow up kila siku, kitu ambacho of course kinazidi kuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo wanazidi kupindua mziki vile ambavyo wanakuwa wanataka. Lakini well good bwana, kuna issue ambayo inamuhusu huyu celebrity ambaye of course anaitwa Diamond Platnumz, moja kati ya mamogo wakubwa sana na amezidi kufanikiwa sana akiwa na moja kati ya peace of mind yake, na huyu si mwingine bali ni Zuchu ambaye of course amekuwa akimpa peace of mind, lakini pia amekuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi kwa kipindi cha muda mrefu. Lakini kadri siku ambavyo zinakuwa zinaenda, changamoto kama vile zinazidi kuwa nyingi sana kiasi cha kwamba bwana wanafikia hatua ya kuweza kugombana, na ni vitu ambavyo ni easier kwenye mahusiano. Tumekuwa tukiona watu wanagombana, watu wanapatana, wanagombana, wanapatana, na ndio lifestyle ya mahusiano inavyobidi kuwa au inavyotakiwa kuwepo. Lakini kwa hivi sasa bwana, ni kama Diamond Platnumz ameweza kufika katika level ambayo ni hali ya juu sana na kuweza kupanic na situation ambayo imeweza kutokea kutokana na kitu ambacho Zuchu bwana ameweza kukifanya na ambacho of course kimeweza kuzua gumzo sana, na hii ni kutokana na kwamba Zuchu bwana huyu ni moja kati ya watu ambao wamekuwa wakishow up interest kubwa kwa sana kwa Diamond Platnumz, na amekuwa akimkubali sana Diamond Platnumz na kuwish aweze kumtimizia vitu vyake viwili ambavyo amekuwa akiviomba kila siku. Na mambo hayo mawili bwana, imekuwa la kwanza kuhitaji kuweza kupata mtoto au watoto na Diamond Platnumz, ambaye of course kwenye mahusiano yoyote basi tunategemea kwamba baada ya kuweza kulink up mtakuja kujenga familia na vitu kama hizo. Hiyo Zuchu amekuwa akiapologize sana kwa Diamond Platnumz na kuweza kuiomba, naweza nikasema kubeg kwa kiasi kikubwa sana. Lakini pia jambo jingine la pili ni kuweza kuolewa na Diamond Platnumz, kitu ambacho kimempa vision kubwa ya kuona kwamba akija kuolewa na Diamond Platnumz ni kitu ambacho of course kitaweza kumfanya pia ajikute yuko katika mazingira ambayo ni mazuri sana kwa upande wake, kwa sababu atakuwa na nguvu kubwa zaidi katika engo ya music, kwa sababu kuwa na Diamond Platnumz ni platform tosha ambayo inakusaidia pia kujikuta unazidi kutrend kila siku. Lakini ukiachana na hivyo pia kuwa na Diamond Platnumz utajikuta una learn by the vitu ambavyo of course katika business au biashara ambazo yeye ameweza kuinvest huko, utaweza kupata vitu vikubwa sana kila siku. So issue hii bwana imezidi kumfanya Zuchu bwana kuweza kuona kwamba kwa nini kwanza kusita kwanza na kuwa na doubts nyingi kwamba kwa nini Diamond Platnumz pindi ambapo anamsogezea issue kama hizi amekuwa ni mzito sana, hahitaji kuweza kutoa solution yoyote, naweza nikasema kuweza kumpatia maneno ambayo of course anaweza kumpa moyo, labda anaweza kaja kumuoa na vitu kama hizo, lakini anaishia tu kumwambia kwamba wewe ni mke wangu na vitu kama hizo, na kumuita tu kwamba ni mpenzi na kuvibe kila siku akiwa kwenye mahaba mazito. So baada ya research kubwa ambayo Zuchu ameweza kuja kuifanya, amecome up na new answers ambazo hizi ndizo ambazo zimezua gumzo kubwa sana kati ya Diamond Platnumz, Zuchu na mamake mzazi wa Diamond Platnumz ambaye huyu ni kipenzi kikubwa sana cha Diamond Platnumz, ambaye of course jina lake halisi anaitwa Sandra na watu wengi wakimjua kwa jina la Mama Dangote. So issue ambayo imekuwa ni gumzo sana ni baada ya Zuchu kuweza kugundua hicho kitu kwamba kwa nini Diamond Platnumz amekuwa ni mzito sana kwa upande wake kutaka kuhakikisha anampa solution ya vitu ambavyo yeye amekuwa akimsogezea kwa kuhitaji kuweza kufikia ile destiny yake ya kuweza kuolewa na kupata watoto, kujenga familia kama ambavyo Diamond Platnumz aliweza kufanikiwa kuweza kumpatia mtoto Tanasha Donna, lakini pia kuweza kuwapatia watoto wawili, nikizungumzia kwa Zari the Boss Lady. Basi na yeye mwenyewe amekuwa akiwish kutaka kupata hao watoto kwa sababu amekuwa akiona treatment ambayo Diamond Platnumz anaitoa kwa watoto wake imekuwa ni kubwa sana na inafurahisha sana. So hata siku ile ya Father's Day tuliweza kuona ujumbe wake aliweza kuweka kwa kuweza kumremind Diamond Platnumz ahakikishe basi anamfikiria na yeye Kuweza kuhakikisha wanajenga familia na kuweza kupata watoto na vitu kama hizo, lakini lililoibuka limekuwa ni kubwa sana na limeenda viral kwa kiasi kikubwa sana na kuweza kumshtua pia hata Diamond Platnumz, lakini pia mamake Diamond Platnumz. Na mwisho wa siku gumzo limekuwa kubwa sana kati ya Zuchu na Diamond Platnumz. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So biggest issue bwana ni baada ya Zuchu kuweza ku mface mama yake wa Diamond Platnumz ambaye anaitwa Sandra, ambaye of course ameweza kumremind vitu vingi sana na kuweza kumwachia ujumbe mzito kwa kuweza kudai kwamba yeye ndiyo sababu kubwa sana ya Diamond Platnumz kuonekana kwamba amekuwa ni mzito sana kuweza kumtimizia vitu vyake ambavyo anakuwa anavihitaji, kwa sababu naweza nikasema mama Diamond Platnumz na Zuchu zimekuwa kwa chini haziivi kwa kiasi kikubwa sana. That's why tumekuwa tukiwaona hata akiweza kuwa hawalol so many times, lakini pia tukanasikia kuna rumors wameweza kugombana na vitu kama hizo. So hivyo vyote vimekuwa vikiashiria kwamba kuna ugomvi wao upo chini chini, ambao huu umeweza kutokana kwamba mama Diamond Platnumz ana mtu wake ambaye anahisi huyo anakuwa ni sahihi zaidi kwa Diamond Platnumz, ambaye si mwingine bali ni Tanasha Donna, akihisi kwamba huyu ndiye ambaye atakuja akiolewa na Diamond Platnumz ataweza kufulfill zile ndoto zote ambazo Diamond Platnumz yuko nazo, nikimaanisha kwamba ataweza kumhakikisha anampa peace of mind, atahakikisha kwamba anamtake care katika good health na kuhakikisha kwamba Diamond Platnumz anakuwa 100% ana concentrate katika mziki wake na kuweza kuliattack kwa ukubwa zaidi soko la nje la kimuziki. Lakini kwa upande wa Zuchu yuko na doubts nyingi sana kwa kuhisi kabisa kwamba hawezi akatimiza ile ndoto ambayo yuko nayo Diamond Platnumz, kwa sababu anaamini kwamba yupo pale kwa Diamond Platnumz kwa nia na madhubuti ya kwake kuhakikisha kwamba ana change maisha yake, kwa sababu Diamond Platnumz ameweza kufanikiwa kwa ukubwa sana katika engo ya music. So akiwa mke wake anaweza ikafika hatua bwana mali pia akaweza kugawana na vitu kama hizo, kitu ambacho of course mama Diamond Platnumz amekuwa akihisi kwamba scenario kama hiyo inaweza ikatokea. So imeweza kulaiza hapo ugomvi mkubwa, kwa sababu Zuchu baada ya kuweza kumchana hivyo bwana, imeweza kuonekana kama vile amekuwa akimdisrespect mamake Diamond Platnumz na kushindwa kumpatia ile heshima ambayo anaitaka, kitu ambacho kwa Diamond Platnumz amekuwa akihate kwa asilimia kubwa sana mtu yeyote ambaye anaweza kaenda na mama yake against, anaenda kinyume na mama yake, kitu ambacho of course ameweza kukionyesha dhahiri shahiri kwamba amekuwa akichukizwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.